Ndiye chief whip. Nataka kusema hivi, wale ambao wanaharibia Oria jina, hao watu ndio wabaya, kwa sababu Oria ni wale ambao wako na moyo mzuri. Wameniuzia suti hapa na bei mzuri sana, bei ya chini na bei original.
Umepewa ama umeuziwa?
Hawa Waria wameleta kazi. Wale makabila mengine ambao wanauza suti hawajaleta kazi, kwa sababu Oria aliona ya kwamba kazi iko, akaweza kupea Omosh. Omosh aweze kufanya kazi ya advertisement na apate pesa, na akapea kina usiku wa manane suti pia.
Ah, nilipata.
Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba wale ambao wanakejeli Maoria, wale ambao walifanya hiyo shida walishashikwa na wakawekwa ndani.
Mimi nilipata, siwezi pinga.
Ile makosa Oria wanafanya, wanakaa ngumu kwa wasichana yao, hawataki sisi tuwaoe wasichana wao.
Ile huku nayo.
Ni ukweli. Haya, Oria huwezi oa msichana yao, na wao wanataka kukula wasichana wetu kisirisiri.
Huwezi kubali.
Sasa mimi nataka kuambia Oria ndio waendelee kukaa hapa sasa Kenya, ili hiyo uhasama iharibiwe. Waruhusu wasichana wao waolewe na Wajaluo, na waolewe na Waluya, na waolewe na Wakikuyu, na waolewe na makabila zote hapa Kenya.
Na usiku wa manane pia.
Hey. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, hizi vitu wasichana yao inaficha kwa buibui, hizi vitu inafichwa kwa buibui.
Usiku wa manane awe huko.
Sisi tunataka kukagua, sisi tunataka kuangalia. Nataka ni utamu gani iko hapa, sisi tunataka kuonja. Unaweza kula msichana yote, lakini Oria hutawahi kula. Kwa hivyo sisi tunataka waache wasichana wao huru, kwa sababu hao wasichana wao pia wanatamani sisi sana, lakini kwa sababu dini yao ya Kiislamu imewafinya sana, wawezi wakaolewa na sisi.
Anafunika.
Sasa mimi nataka mimi mwenyewe mimi sasa msichana Oria akuje kwangu. Sasa hawataweza kufukuzwa. Ile kelele watu wanasema hapa ati Waoria wafukuzwe, wakiolewa na sisi hawatafukuzwa. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, msichana Oria ameniona, akuje nimuoe, hatafukuzwa. Mimi nataka kuongea mambo ya Sudanese. Ile maajabu walifanya ni kitu mbaya sana. Hao nao wafukuzwe. Sudanese wafukuzwe. Hao nao walifanya kitu mbaya.
Au nao waende.
Hiyo kitu wali mbaya, hao nao hiyo kitu walifanya ni mbaya. Kuua mtu hiyo haifai. Ya mwisho, mambo ya ODM. Wanasema ya kwamba Raila hakuenda Kisii. Raila kazi yake saa hii ni mzee, hafai kutembea ovyo ovyo. Ameshapanga parade na kuna wale ambao wanaweza endesha hiyo kazi, na wale ambao wameachiwa hiyo kazi kama Gavana Wanga, Simba Arati, nao viongozi wengine waliweza kufanya hiyo kazi na ikawa mzuri sana. Na sisi tunasema ya kwamba ODM ni chama ambayo iko imara. Saa hii waliweza kuteua kijana mdogo kabisa Gen Z ambaye anaitwa Boyd Were, anaenda kupeperusha tikiti ya ODM katika by election pale Kasipul. Na tunaenda kukua na mbunge mdogo sana katika historia ya Kenya kuwakilisha Gen Z. Sisi tunasema ya kwamba hizi by election ambazo zinaenda kufanywa ni ODM itabeba hizo viti, kwa sababu hakuna vile kiti ilikuwa imeshikiliwa na mtu wa ODM alafu ikuje ikashikwa na mtu wa independent. Sisi tunasema ya kwamba chama cha ODM ni chama ambacho kiko imara, na kwa saa hii vile wanaidhinisha miaka 20, tunasema ya kwamba wanajakaranda pia wataenda pale Mombasa waweze kusherekea miaka 20 ya ODM. Sisi kama wana ODM tuko imara na tunasema ya kwamba tuko nyuma ya kiongozi wetu. Asante sana. Umoja.